Ni katika kikao kifupi cha utambulisho wa mkandarasi aliyeshinda zabuni ya kusambaza umeme katika vitongoji 135 katika majimbo ya mkoa wa Kilimanjaro. Kikao kilichofanyika ukumbi mdogo mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa, na mgeni rasmi akiwa ni Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Tumekuja kutambulisha wakandarasi wa huu mradi ambao mkandarasi anaitwa Selex, ndiye ambaye amepatikana kutekeleza huu mradi huu hapa. Na huu mradi atafanya kwa miezi 24, lakini na sasa hivi ashaanza hatua za utekelezaji ambao ni kwa ajili ya kufanya detail survey kwa maeneo yaliyoainishwa katika mradi huu.
Daniel Mungure, mkurugenzi wa fedha wa wakala wa nishati vijijini REA, anasema wakati wa utekelezaji wa mradi huu hakuna fidia itakayotolewa kwa maeneo ambayo yatahitajika mradi huu kupita.
Hatulipi compensation kwa ajili ya sehemu ya kupita mradi. Kwa hiyo ni wananchi wenyewe wanakaa wanakubaliana kwamba hakuna malipo yatakayolipwa kwa ajili ya compensation ili watoe sehemu mradi uweze kuwafikia wananchi wengine. Kwa hiyo ni muhimu kuhusisha serikali ya eneo husika ili kupunguza migogoro ya maeneo husika.
Mapema meneja wa shirika la umeme Tanzania mkoa wa Kilimanjaro, Mhandisi Doto Chacha, ameeleza kuwa hadi sasa vitongoji 343 havijafikiwa na huduma ya umeme na kwamba vitongoji 182 kati ya hivyo viko kwenye utekelezaji.
Vitongoji 182 viko kwenye utekelezaji na hivyo kuvifanya vitongoji 161 peke yake vitakuwa vimebaki kuto kufikiwa na umeme. Lakini nafikiri kwa message na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, inawezekana vitongoji 161 navyo vikakamilika kabla ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gharama ya kutekeleza mradi wa vitongoji 15 vya kila mbunge ambavyo ni sawa na vitongoji 135 kwa mkoa mzima wa Kilimanjaro ni shilingi bilioni 18.499.
Na huu ndio ukawa ushauri wa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu kwa wakala wa nishati vijijini REA.
Mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, maono yake kwa Watanzania kwenye nishati ya umeme ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafikiwa na nishati ya umeme.
Babu hakusita pia kutoa tahadhari kwa kampuni ya ukandarasi iliyopewa zabuni ya kusambaza umeme katika vitongoji 135 katika kila jimbo la mkoa wa Kilimanjaro.
Nataka nikwambie mimi sio mkorofi, lakini kwenye hili tusipokuwa na wakati na umesema bwana bilioni 18 maana yake unazo, si ndio? Zipo. Sasa kama hela zipo, kuna haja gani ya hawa wasifanye kazi? Mimi huko nyuma nilikuwa nagombana sana na wakandarasi. Hela zipo lakini mambo hayaendi. Sasa bwana, nakwambia kabisa bwana. Kwanza wewe unatoka wapi? Kilimanjaro. Sasa nimekutizama tu. Kwa hiyo kama wewe unatoka Kilimanjaro, nataka ndugu zako wapate umeme. Bilioni 18 sio hela kidogo. Unanielewa? Lakini nataka wapate umeme. Tena ikiwezekana mnaanza lini? Maana mimi nataka kabla Christmas hapa uniambie baadhi ya vitongoji vina umeme.
Sakina Mohamedi ni meneja mradi kutoka kampuni ya ukandarasi ya Serex. Hapa anaeleza namna ambavyo wamejipanga kutekeleza mradi huu, huku akiahidi kufanya kazi kwa weledi, ubunifu na kasi ili kutimiza dhamira ya serikali.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakihitaji ni ushirikiano wa viongozi husika na wananchi, kwa sababu huu mradi hakuna compensation. Yaani ni kwamba ukipita kwenye eneo la mtu, kama umepita kwa labda umekata mti au umepita kwenye kiwanja chake hata kidogo tu umekigusa, inakubidi wale wananchi wenyewe wakubaliane, kwa sababu umeme kwenda sehemu ya mtu mwingine ni lazima upite pia kwenye eneo la mtu mwingine. Sio, hicho ndo tunakihitaji zaidi, na wananchi waelewane.
Kwa mkoa wa Kilimanjaro, REA inatekeleza jumla ya miradi mikubwa mitatu ambayo ni mradi wa shilingi bilioni 13.1 wa kusambaza umeme vijijini, mradi wa bilioni 8.8 wa kusambaza umeme kwenye migodi midogo na maeneo ya kilimo, na mradi wa bilioni 1.7 wa kusambaza umeme katika vituo vya afya na visima vya maji. Hii ni Clouds TV na mimi ni Dickson Busagaga.